Safi sana, safi sana vijana, ile siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu, nafikiri leo imewadia. Mazoezi yote tuliyokuwa tunayafanya inatakiwa muende mkayatekeleze, sawa? Ngege,
No bosi.
sijui kuna mapungufu yoyote huko?
Mapungufu mengine hakuna bosi, labda kuna upande wa makuli kidogo kutakuwa na mapungufu, kutakuwa na jeshi kubwa linaongezeka kule.
Swala la chakula, ondoa shaka, hilo halina tatizo kabisa. Vijana, hizi kazi tunazozifanya zinahitaji usiri mkubwa wa hali ya juu. Ili ufanikiwe kwa jambo lolote, lazima uwe msiri. Lolote lile atakaoelekeza Ngege, hii jukumu lenu ni moja tu, kutekeleza. Mazoezi tuliokuwa tunafanya tumetumia gharama kubwa. Kwa hiyo hivyo basi, tusipokuwa wasiri tunaweza tukapoteza gharama zote tulizozitumia. Msafara huu unaanza leo saa 6 usiku, lazima mwe mmefika wapi? Site, kwa ajili ya kwenda kutekeleza yote yale ambayo mtakaoambiwa na nani? Na Ngege. Sijui tumeelewana? Sawa. Mimi niwatakie majukumu mema.
Twende! Maliza kazi bwana.
Dennis rafiki yangu, karibu sana.
Naam.
Hapa ni nyumbani kwangu, bado tena vile vile pia ni kwako, na hapa jisikieni huru sawa na kwako.
Mi nashukuru sana, nashukuru sana Kalukanya,
Annex, hivi unanichukuliaje? Yaani wewe unajua kabisa maisha yangu, kupata buku tu ya kula mtihani, alafu leo unaniletea shida milioni 4. Umeanza kunidharau, si ndio?
lakini yote na yote mi nakuamini sana jamaa yangu, nakuamini mno. Mpenzi wangu Sara, kutana na Kalukanya, huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Shida zake yeye ndio shida zangu mimi. Hivyo basi, naomba tu mpenzi wangu univumilie kwa hizi siku ngapi. Bwana Kalukanya, huyu ndio shemeji yako.
Shemeji, nashukuru sana kufahamu vile vile, karibu sana. Jisikie huru kama upo nyumbani kwako, kama ulivyokuwa ukiishi kule kwa mumeo. Jiachie, usihofie kitu chochote utachokiona humu ndani, kuwa huru.
Sasa umepata vibishoo vinakupakupa viela huko, alafu mimi unakuja kunioneshea dharau. We kama umenichoka sema yaishe, sio unatafuta vikona kona tu. Nyooka kuwa muwazi.
Mimi kukuambia matatizo yangu wewe imekuwa ni shida kwako?
Sara mpenzi wangu, naomba ujisikie kama upo nyumbani. Nakuamini sana, nakuamini sana mpenzi wangu, naomba univumilie kwa hizi siku ngapi ili unipe na mimi chachu ya kutafuta tena turudi kama zamani. Lakini nikiweka mambo mawili kwa wakati mmoja sitofaulu. Na kuomba mpenzi wangu unipe chance. Ni fight hapa siku ngapi, nipambane hizi siku mbili, niweke mambo sawa, nije kukuchukua.
Imekuwa ni shida kwako? Mimi nimekwambia matatizo yangu kwa sababu wewe ni mpenzi wangu.
Usinichole wewe. Yaani Annex mimi nakujua. We sio matatizo, sio nini. Yaani wewe hapo sasa hivi umeshabadilika, umeshakuwa na mambo mengi, umeshapata vibwana huko, mimi najua.
Hivi wewe upoje wewe?
Usikasirike basi na wewe. Sawa? Kalukanya, huyu mzoee tu, waga ni hivi hivi kimya kimya tu.
Sawa. Unajua bwana, uji wako nimefurahi sana kwa sababu bado nakumbuka fadhila zako sijazisahau.
Umenikumbusha kipindi cha nyuma. Nakumbuka pindi tupo shule ya msingi, pindi tunacheza mpira nilivunjika mguu. Sawa, ulinikanda.
Hivi wewe ni mwanaume gani usiyejua kwamba mpenzi wako ana shida? Eh? Martin, mimi kwako sijafuata pesa. Mimi kwako nimefuata mapenzi. Na kama ningelikuwa nimefuata pesa, mbona ningekuwa nishakuacha kitambo?
Ukaniuguza mguu mpaka nikapona. Kwa na mimi kwa hili haiwezi kuwa sababu ya kuvunja urafiki. Bado nakumbuka wema wako. Shemeji, jisikie huru na furahia uwepo wenu nyinyi nyote. Kuweni na amani. Na Bwana Demi, nisiondoke kwamba na amani kwamba mke wangu kabaki katika mikono salama kama tulivyokuwa tangu awali.
Sikiliza nikwambie wewe. Mwenye akili afumbiwi fumbo. Alafu mimi sijaandikiwa kukosa katika maisha yangu. Ipo siku nitapambana na nitapata na mambo yatakuwa safi tu. Sio unakuja kunionyeshia dharau kama hizi.
Wewe nimekuonyeshea dharau gani? Kwa dharau gani ambazo mimi nimekuonyeshea wewe?
Basi sawa. Naona kama time muda umekwenda sana.
Ndio.
Mimi naona muda umekwenda. Mimi naona acha nikuache. Sawa?
Sawa. Shemeji, jisikie huru. Kila kitu kilichopo hapa kuwa na amani.
Ndugu yangu.
Ni mtihani, lakini kwa sababu ndo maisha, haina namna.
Kukwambia shida zangu pamoja na familia yangu imekuwa ni shida. Imekuwa ni dharau kwako, si ndio? Sikiliza nikwambie Martin. Utakachokielewa na utakachokifikiria, it is okay.
Sawa, ondoka bwana. Mimi mwenyewe kwanza kwa kuchoka. Alafu sifagilii.
Nakusikiza wito wako.
Okay, sawa. Kwanza asante kwa kuitikia wito. Alafu pili, uniwie radhi kama nitakuwa nimekuingilia ratiba yako kwenye majukumu mengine, uniwie radhi. Issue iko hivi. Juzi alikuja pale nyumbani, alikuja rafiki yangu akanieleza changamoto zake, nini anapitia, maisha magumu hivyo, hana uwezo, hana hela, vitu vingi sana amenielezea. Akaomba msaada wangu. Kwa hiyo moja kwa moja akili yangu nikaona unaweza kuwa msaada kwake.
Viki. Sasa ndio umefanya nini? Ina maana utakuwa umemwambia mchongo mzima.
Jidrama, unazingua sasa. Mbona una paniki mapema? Unamjua huyo mtu mwenyewe?
Utaniambia nini sasa Viki?
Jidrama, unazingua sasa. Mbona una paniki mapema? Unamjua huyo mtu mwenyewe?
Umeanza matangazo tena. Unafahamu fika ishu zangu jinsi zilivyo.
Sikiliza mimi nikupange. Amekuja amenielezea shida zake, then nikamwambia aondoke, nipange vitu vyangu sawa, niweke mambo yangu sawa, then nitampigia simu. Kuona vo panic unasema kwamba nimeanza kuweka vitu wazi. No, hajui anakuja kusaidiwa na nani, hajui tunafanya nini. Mbona panic sana?
Hapo umenikosha mshikaji wangu.
Ndio hivyo.
Twende kwenye pointi.
Kwa anataka msaada, kwa mimi nadhani tumsaidie. Anaweza, ana shida, ana matatizo, changamoto ni nyingi.
Huyo rafiki yake ni wa kike au wa kiume?
Rafiki yangu wa kike.
Ona sasa unaniletea chura wenzio sasa. Viki, unachukuliaje hii issue? Anaweza kazi huyo.
Sikiliza nikwambie Jidrama. Shida mtu zikimfika hapa, yupo tayari kufanya kila kitu. Kwa hiyo nisikilize mimi. Yule mimi nitampigia simu hapa sasa hivi anakuja, utamuona. Ana shida, shida nyingi, changamoto, matatizo kibao. Hawezi kuchomoa. Kwa sikia, mimi nampigia simu sasa hivi anakuja, huyo mtu mwenyewe unamuona. Au sio?
Au ndo una sio kila, nisikilize basi.
Subiri aje, ana shida, ana shida.
Sio kila shida umsaidie mtu.
Anexi, mambo? Mzima, sijui wewe. Sasa sikia, njoo hapa Serengeti mara moja. Njoo Serengeti hapa chapu, njoo wahi sasa hivi. Ukifika ingia huku pub ndani huku. Chapu sasa. Unaongea sana Jidrama, unaongea mno.
Sauti yenyewe ya kilembo hiyo, anaweza kazi kweli huyo.
Yule ana shida, achana na sauti.
Alafu sikiliza kwanza nikwambie.
Angalia matendo ya mtu.
Ukiharibu wewe imekula kwako, akiharibu yule imekula kwake. Yaani kiufupi wote mtakuwa hatiani.
Sikiliza bwana, mimi namjua yule rafiki yangu hawezi kuniangusha. Kwa hiyo msubiri.
Bali
Mambo.
Poa, mambo.
Poa.
Annex. Kutana na Jidrama. Jidrama. Kutana na Annex.
Okay. Je, mambo.
Sasa sikia, ule mchongo unaokupanga rafiki yangu mwenyewe ndio huyo hapo.
sawa, nimekuelewa, ila sasa hivi time imenitupa mkono na safari yangu ya kwenda Burundi nadhani mpaka kesho nitakuwa nimefika. Tutawasiliana mida ya saa 7 saa 7 hivi.
Haina.
Bali.
Sasa unakumbuka juzi ile ulikuja pale humu ukaniambia kwamba una shida nini, nikakwambia kwamba nipange vitu vikae poa afu nitakupigia simu. Kwa hiyo mimi nimeona mimi kama mimi siwezi kukusaidia peke yangu. Kwa hiyo nikawa nimetafuta mtu wa kukusaidia. Mtu mwenyewe ndo aliyetoka hapa sasa hivi. Yeah.
Huyu aliyetoka hapa?
Mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Kwa hiyo sasa wewe sikiliza. Atakachokupanga, atakachokuambia, fanya kama anavyotaka. Ukizingua tu unabaki mule mule kwenye matatizo yako.
KV, upo serious?
Kweli sikutanii.